Yeah, boys and girls, ladies and gentlemen. Upo na mimi tena Salum Simba kwenye kipindi chetu cha Fursa Mia Mia. Na leo hii nimeamua kukuletea kipindi kinachosema kuwa biashara ya mayai. Okay, leo tukae pamoja tujadili biashara ya mayai kwa jinsi gani inavyolipa. Nakusudia kwamba biashara ya mayai na faida yake. Huu ni utajiri uliojificha kupitia biashara ya mayai. Biashara ya mayai inahitaji mtaji mdogo sana. Wa tray moja ni kwa shilingi 8,000, tray mbili ni shilingi 16,000. Kwa tray mbili hizi utanunua mkaa kidogo kama wa 2,000, 1,000, utanunua na chumvi ya 500. Baada hapo utaanza kuchemsha mayai yako. Yakiiva itakuwa tayari biashara yako imeanza, ni wewe mwenyewe tu kutembea na kushawishi wateja. Yai moja utaliuza shilingi 500. Kwa maana mayai kama tray moja na mayai 30, ina maana utapata shilingi 15,000. Kama tray mbili ina maana utapata shilingi 30,000. 30,000 hii ina maana utatoa shilingi 16,000 ya mayai ya tray mbili, itabaki shilingi 14,000. 14,000, 10,000 unaweza kuweka na shilingi 4,000 unaweza kutumia. Haya. Hii 10,000 ikiweka kwa siku, kwa mwezi utakuwa na shilingi elfu, utakuwa na 300,000 kwa siku 10, na kusudia kwa siku utakuwa na shilingi 10,000, kwa siku 10 utakuwa na shilingi 100,000, na kwa mwezi utakuwa na shilingi 300,000. Kwa mwaka je, utakuwa zaidi ya 3,600,000. Lakini kama wewe umeamua kufanya biashara hii kizaa, umetafuta vijana wako 10 na kila mmoja unaambia akupe shilingi 10,000 kwa siku, na maana kwa siku utaingiza 100,000, kwa siku 10 utaingiza 1,000,000, na kwa mwezi utaingiza 3,000,000. Kama utaingiza 3,000,000, maana yake kwa mwaka utaingiza zaidi ya milioni 36. Hii ni biashara ambayo ipo makini sana. Nimekuletea short and clear business kuhusiana na biashara ya mayai. Amka bro, ni biashara ya shilingi 20,000 tu ambayo itakuletea maajabu katika historia yako ya maisha. Amka, fanya biashara ndogo na hatimaye utakuwa mkubwa. Hizi ni biashara ambazo zimejificha, ambazo ukizifanya kwa kina zinaingiza hela bila ya stress. Unaweza ukatafuta vijana wako wazuri wakafanya biashara ya mayai, kila siku watakuletea shilingi 10,000. Maana yake kwa mwaka ama kwa mwezi kama utakuwa una watu 10, ina maana 3,000,000 utakuwa nayo. Ukiamua kuwalipa it's okay, kama shilingi 80,000 80, ina maana kwa mwezi utawalipa 800,000 utatoa. Ukitoa 800,000 itabaki 2,200,000. Unaweza kuwatafutia na chakula na pango. Kwa hiyo 1,500,000 itabaki. Imagine kwamba 1,500,000 ni mshahara wa mtu huo, ama ulipo 1,000,000 tu. Kwa hiyo biashara ambayo ina pesa nyingi. Okay, hiyo ni biashara ya mayai ambayo tumeizungumzia kwa dakika moja tu. Basi usisahau kusubscribe channel yako, kucomment, kushare channel kwa Fursa Mia Mia. It's me Salum Simba again. Karibu na usiondoke kwenye channel yako, tazama kila video upate kujenga maarifa. Ulikuwa upo nami Salum Simba, Fursa Mia Mia, mtu wa kwa nguvu. All the best. Bye bye.